Sayyidina wa habibina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa ba'd. Qala ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwali alhashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. آمنا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، السلام عليك يا أم المؤمنين يا خديجة الكبرى، السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا حسن المجتبى، السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين. Wassalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika unwani nilochagua kuizungumzia kwa leo ni unwani inayoonyesha fasadu mujtama yabda min ad-dakhil, kwa maana tukikuta jamii au familia imeharibika au imeporomoka, basi tujue uharibifu ule au kuporomoka kule kulianzia ndani, kwa sababu mara nyingi tumeshazoea tunapopatikana na matatizo au jamii inapopatikana na matatizo au familia, mara nyingi tunatupa lawama nje kwa maadui wa nje, lakini sababu asili ya uharibifu kama ule zinatoka ndani ya ile familia au ya jamii kama ile. Inshallah, katika hii aya ambayo nimetangulia kuisoma, tujaribu kuiangalia aya kama hii, kisha tujaribu kuingia ndani na kutoka na natija kwa pamoja. Hii aya inawazungumzia Mayahudi wa Bani Nadhir. Hawa walikuwa ni Mayahudi waliekeana mikataba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya kutofanyiana uadui. Lakini wao kama tunavyojua tukisoma historia ya Mayahudi kuanzia zama za nyuma, ilikuwa kazi zao wao ni uharibifu. Kwa sababu tukiona leo uharibifu unavyofanywa na Mayahudi, tusifikirie kwa kuwa wameanza leo. Huu ni uharibifu umeanza kuanzia zama za nyuma. Kwa hiyo tukija mpaka zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, baada ya Mtume kuingia Madina, aliyekeana mkataba na Mayahudi wa Bani Nadhir. Alipowekeana nao mkataba kama huu ulidumu kwa baadhi ya muda fulani, lakini kulikuwa pia na matatizo ya wanafiki ambao walikuwa wakijaribu kuchukua habari za huku kupeleka kule kwa Mayahudi. Na hili ni tatizo kubwa la wanafiki, ambapo hivi sasa sisi tunaweza tukasema kwa kuwa tunawaita ni majasusi, kwa sababu ndio imezoeleka katika ulimwengu wa leo wanaitwa majasusi, lakini wakati ule ilikuwa ni hawa hawa ni wanafiki ambao wanachukua habari za huku wanapeleka kule, kazi zao ni hizo. Sasa wanafiki baada ya muda hawa Mayahudi wakataka kumwendea kinyume Mtume sallallahu alaihi wa ali, mpaka walipanga kutaka kumuua. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wa ali akateremshiwa wahi zile njama walizokuwa wamempangia. Na tukijaribu kuiangalia hii aya niliyotangulia kuisoma, Hawa watu walikuwa wana nguvu sana, wana ngome za kutosha, wana idadi ya watu ya kutosha, wana silaha za kutosha. Kwa hiyo walijimakini, kwa kuwa sisi tunaweza kujihami, tunaweza kujilinda na tunaweza kumshinda adui yoyote atakayekuja kutoka nje. Na ndiyo maana walikwenda Maka wakakubaliana na Makureishi ili wampige vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Na ndio hii ukiangalia, wacha wao mpaka Waislamu wenyewe hawakudhania kwa kuwa hawa watu wanaweza kutoka kwenye ngome kama ile, kwa sababu walikuwa kwenye ngome, ni ngome za kisawasawa. Kwa wale ambao tuseme wamekwenda mfano kama Zanzibar au Mombasa au Lamu, katika yale majengo ambayo sisi mfano hivi sasa yamewekwa ni kama museum, yale ukiangalia pengine yanaweza yakakupa picha kamili au nusu ya picha. Ukiangalia yale makuta yaliyojengwa kisha na urefu kimo cha zile kuta zenyewe, kwa maana wacha watu kuweka ngazi kujaribu kupanda, hata ikiwa watatumia mabomu pia si rahisi kuzivunja kuta kama zile. Pengine kwa mabomu ya kisasa ambayo yana nguvu zaidi ndio yanaweza kuangusha, lakini kwa silaha za kawaida si rahisi kuweza kuvunja ngome kama zile. Kwa hiyo wao walijimakini, na Waislamu wenyewe kuona ngome mzito kama zile pia waliona hawa hakuna uwezekano wa kuweza kutoka katika ngome kama hizi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia kibati kimoja, au aliwatumia mwanajeshi ambaye ni wa kuwasambaratisha. Naye mwanajeshi mwenyewe ni yupi? Ni hofu. Alitia hofu katika nyoyo zao. Alipoitia ile hofu na kicho katika nyoyo zao, kwa hiyo Mayahudi kama hawa wakaanza kubabaika. Walipoanza kubabaika, na huku Mtume sallallahu alaihi wa ali amechukua uamuzi wa kushambulia, wakaanza kubomoa kwa ndani. Kwa tafsiri ya dhahiri ya aya, wakaanza kubomoa kwa ndani. Sawasawa walikibomoa yale majengo ni kwa lengo Waislamu wasipate kuishi zile sehemu, kwa sababu ya zile chuki na ule uadui waliokuwa nao. Waliona kwa kuwa sisi madamu tumeshazingirwa, tumeshazungukwa, basi wacha tuharibu, na hao watakaokuja kuingia wasipate kuziishi hizi sehemu, sisi tukose na wao wakose. Sawa sawa, iwe ni kwa tafsiri hii au ni kwa tafsiri inayosema kwa kuwa walikuwa wakiharibu yale majengo yao kwa lengo la kuziwia zile, kwa sababu ni kama vichochoro, yale majengo yanapoporomoka, ili Waislamu wasipate kuingia katika vichochoro kama zile, au wasipate kuingia katika majengo kama yale. Hii ni tafsiri ya dhahir. Lakini tunapoingia ndani zaidi, ili kuweza kutoka na natija ile ambayo nimeikusudia, ni hivi, kwa maana ya kinaya inayosema inna shakhsa alfulani hadama baitahu wa hayatahu biyadihi, yani annahu bisababi jahlihi wa ta'annutihi damara hayatahu. Kwa maana tunapomuona mtu ameharibu maisha yake, maisha ya familia yake, maisha ya jamii yake, ni kutokana na yeye aliandaa yale mazingira ya kuiharibu ile jamii, kutokana na ujeuri wake, kiburi chake, ufidhuli wake, kutosikia na nasaha za watu wengine. Yeye ndiyo akaandaa mazingira ya kuiporomosha hii jamii. Kwa maana tunaposema yukhribuna buyutahum au yukharibuna buyutahum, zote mbili zinafaa, ni qiraa ambazo zimekuja, yukharibuna au yukhribuna buyutahum biaidihim, kwa maana wao walikuwa ni sababu, wao waliandaa mazingira ya kujisambaratisha, na ndio maana wakampa nguvu yule aliyeko nje Kuja kuweza kuwatawala na kuja kuweza kuzichukua zile sehemu zao. Na ndipo nikasema jamii unapoiona imeporomoka, basi jua yale mazingira waliandaa wenyewe. Wao ndio walikuwa sababu ya kuiporomosha au ya kujiporomosha. Kwa maana leo mfano mdogo, ingia ndani ya familia, unapopata baadhi ya vijana au vijana wa familia kama zile wanaingia katika ma night club, au ni watoto wasioeleweka, ni watoto wanaopenda mambo machafu, ulevi, madawa ya kulevya, ukuta wasichana wao ni hivyo hivyo. Hapa inabidi ukiona mazingira kama haya usitake kujua kwa kuwa ati marafiki wake au marafiki zao ndio wamewaharibu au ni ibilisi, ni shetani. Kwanza jaribu uangalie ndani yale mazingira yalikuwa vipi. Utapata mara nyingine ni filamu chafu chafu ndizo zinazoangaliwa ndani ya familia kama zile, au utapata ni mambo yasiyoeleweka ndiyo yanayofanyika ndani ya familia kama zile au ndani ya jamii kama zile, na ndio wakawaandalia mazingira watoto kama hawa kuweza kusambaratika. Kwa sababu leo wewe utapata mfano mdogo, kuna swali limezoeleka sana hususan katika mwezi wa Ramadhani, nishaliona mara nyingi. Utapata mtu wajiuliza, ikiwa sheitani amefungwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa nini bado watu wanaendelea kufanya uchafu? Kwa sababu shetani alikuja akapata yale mazingira yako tayari, yeye akaja ni kuja kunini, kama alivyosema mwenyewe aya ya Qur'ani. Tukirudi tukiangalia inasema, waqala shaitan lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana liya alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Niliona mazingira yako tayari, nyinyi wenyewe muko katika mazingira ya kuporomoka. Kwa hiyo mimi nikawaita na nyinyi mkanifuata, mimi sikuwalazimisha. Ma ana bimusrikhikum, mimi sina nguvu kwenu nyinyi, wala sikuweza kuwalazimisha, kama mwenyewe shetani alivyosema alipochukua ahadi kwa kuwa atapoteza umma, alisema nini? Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kwa sababu kuna watu mwenyewe aliona wazi kwa kuwa hawa siwezi kuwapoteza, kwa sababu mazingira ya kuwapoteza hakuna. Kwa hiyo unapoona jamii kama hii, maana mara nyingi sisi kama hapa hii aya nilivyotangulia kuisoma, ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, kwa maana sisi tulioko nje tunaona hili jengo liko imara, hili jengo liko thabiti, hili jengo halitikisiki, lakini huu ni ule uwazi sisi tunaouona, lakini inabidi tuangalie ndani, hakika ya ndani na halisi yenyewe iko vipi, kwa sababu tunapoangalia nje itakuwa ni kama kiswa cha Nabii Allahi Suleiman salamullahi alayhi. Tunakumbuka Nabii Allahi Suleiman alipotolewa roho alibaki bado amesimama kwenye ile bakora yake au kwenye ile fimbo yake, na majini hawakuligundua hilo, wakawa wanaendelea kuchapa kazi, kwa sababu majini ilikuwa kila wakichapa kazi wakigeuka wanaona mzee bado amesimama yuko imara. Kwa hiyo ile picha ya nje iliwadanganya, wakaona kweli kuko imara, na ndo kama hii picha ya hawa Waislamu, ma dhanantum an yakhruju, kwa sababu waliliona hili jengo liko imara, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowatuma mchwa, wakenda wakaila ile fimbo au wakaila ile bakora, ilipoanguka ndio tabayanatil jinn, majini wakajua, tungejua tusingebaki kwenye mateso kama haya, tungekuwa kitambo si tumeshaacha, lakini sisi hatukupata ile picha halisi kwa kuwa huyu mtume ameshafariki.
Kwa hiyo ilikuwa ashafariki muda mrefu, lakini wao hawakuweza kujua. Na ndio hii aya ya Qur'ani pia inayotuambia sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad, humma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, inayosema la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassana au min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Mkiwaona, hii inawazungumzia hawa Mayahudi wa Bani Nadhir, mnapowaona zile ngome ziko imara, ziko thabiti, mnaona hawa wako pamoja, hawa wameshikana, hawa hatuwezi kuwatoa hapa. Lakini uhakika na uhalisi sivyo ulivyo. Uhakika ndio Mwenyezi Mungu anaposema wa qulubuhum shatta, nyoyo zao ziko mbali mbali. Na ndipo hapa mambo mawili ambayo ni muhimu hawa yaliwakumba. Kwanza, walijiona kwa kuwa wao ni wao, zile nguvu walizokuwa nazo na ule uwezo waliokuwa nao na zile walizokuwa wanamiliki, wakaona hakuna mtu anayeweza kututoa. Kumbe walisahau kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uwezo kama huo. Sasa hapa ndio wakajisahau. Walipojisahau ndipo wakakumbwa na haya yaliyowakumba. Lakini mwisho wa aya, na ndio kuna nukta muhimu sana katika hii aya, mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa'tabiru ya ulil absar. Na hizi aya zimejikariri sana, fa'tabiru ya ulil albab, ya ulil absar, afala taqilun, afala yatadabbarun. Hizi zote ni kwa sababu gani? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkhutubu peke yake yule ulil absar? Kwa nini asiwahutubu wote? Kwa sababu hawa watu ndio wenye nini? Wenye mazingira, au hawa watu wako kwenye mazingira ya kuweza kuzingatia, kwa sababu sio kila mtu anayeweza kuzingatia. Ndipo pale wanaposema ukienda ukimpa nasaha mtu ambaye hastahiki kupewa nasaha, ni kama kwenda kupoteza nasaha zako, kwa maana umezipeleka mahali pasipofaa. Sasa ndipo Mwenyezi Mungu anawahutubu hawa watu wenye akili, watu wenye busara, kwa sababu wao mazingira ya kuzingatia yamekamilika kwao. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotoa visa kama hivi, anawaambia watu wenye mazingatio kwa kuwazingatieni. Kwa nini mzingatie? Kwa sababu yasije yakawapata kama yaliyowapata Mayahudi wa Bani Nadhir. Na sio Mayahudi wa Bani Nadhir peke yake, kuna visa chungu mzima. Tukurudi katika surat Al-Qalam, wale ashabul janna. Hebu tukikisoma kile kisa kamili, ni kisa cha maajabu sana. Hawa watu mzee wao alikuwa na uwezo, ilikuwa ikifika time ya mavuno, wakati wa mavuno, ilikuwa akikusanya maskini wasiojiweza kwanza, akiwapatia fungu lao, kisha ndo akichukua fungu lake. Lakini hawa watoto baada ya mzee wao kuondoka, wao wakajisahau, wakaona kwa kuwa hawa maskini hawa ni kiungulia, hawa ni matatizo, hawafai kupata kile tunachokipata sisi. Kwa hiyo wakaamua wao waamke alfajiri au usubuhi mapema, wende wakavune, na wale maskini wasipate chochote. Ndio wakaamshana mapema, waghadau ala hardin qadirin. Na hili tatizo qadirin, kwa maana walijiona kwa kuwa wao wana uwezo, shamba ni letu, mavuno ni yetu, kwa hiyo hawa maskini hawastahiki. Na haya ndio yale yale yaliyowapata Mayahudi wa Bani Nadhir. Na kila kaum, hata yule aliyekuwa katika surati Yasin anafanya hiwar na mwenzake akimwambia, kwa kuwa mimi nimekuzidi, mimi nina shamba, Shamba langu lina kila kitu, hakuna kitu kitakachoweza kuja kuniharibia shamba langu. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Haya ndio matatizo yaliyowakumba Mayahudi wa Bani Nadhir. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa'tabiru ya ulil albab, enyi wenye mazingatio, kwa sababu matukio yoyote au msururu wowote wa matukio ambapo msururu kama ule tunaweza tukatoka na natija tofauti, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tusije tukaingia katika zile zile natija za wale walioingia wale waliopita, kwa sababu ikiwa itakuwa ni namna hii, itakuwa ni maisha yanajikariri, hatuendi mbele, kwa sababu shimo aliloingia yule itakuwa mimi leo narudi kuingia, na haitakikani kwa muumini. Muumini ni lazima shimo aliloingia yule, mimi haitakikani niingie. Kwa hiyo na ndio utapata al-Imam Ali salamullahi alayhi anatuambia katika Nahjul Balagha, ni khutba mrefu, lakini hiki kipande kinasema wasaidu man wa'idha bighairihi, yani yule mtu ambaye atakayenali saada, yule mtu atakayefaulu, yule mtu atakayevuka kwenye hii mitihani ni yule mtu anayeeveka na yale yaliyomkumba asiyokuwa yeye. Matukio yaliyowakumba wengine ni lazima kwetu sisi yawe mafunzo, na ndio baadhi wanasema, kama mfano Al-Madani ya Shirazi anasema man i'tabara bima lahiqa ghairahu min almakruhi fatajannaba alwuqu'a fihi, fatajannaba alwuqu' fi mithlihi. Asema yule mtu ambaye ni mtu mwenye akili atakayeishi vizuri ni yule mtu ambaye anazingatia akaepukana na yale matatizo yaliyomkumba mwenzake, yaliyomkumba asiyekuwa yeye. Lakini sisi mara nyingi mambo kama haya tunayasahau. Ikiwa tutasoma Qur'ani, tutasoma visa kama hivi, tutasoma matukio kama haya bila ya kuyachukua ni kama mazingatio, ni msururu tunaotakiwa sisi tuyafanye kuwa ni mazingatio, basi siku zote tutakuwa tunakariri yale yale yaliyofanywa na yaliyotangulia. Na haya ni matatizo ambayo hayatakikani Waislamu waumini waingie kwenye matatizo kama haya. Na ndipo leo tukirudi sisi tukiangalia historia ya Uislamu baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, ile ulfa ambayo ilikuwepo Mtume sallallahu alaihi wa ali alipokuja akauunganisha umma, umma uliweza kuwa pamoja na ukaweza kufika mpaka Spain. Lakini angalia walipoanza kugombana wao kwa wao, lile jengo ndani lilipoanza kuharibika, kwa sababu mara nyingine tunapoona zile kuta mzuri hatujui ndani kwa vuja, au mara nyingine unapoona chai mzuri inatoa mng'aro mzuri, ukinywa ikawa haina sukari ndani yake, ule utamu wa chai haupatikani. Mara nyingine au unapopata mara nyingine ndo yale wanapotwambia maulamaa wetu, yule mtoto wa kiume anapokwenda akavutiwa na uzuri wa msichana, uzuri wa dhahir, sura, umbile na nywele na nini, akavutiwa bila ya kuangalia maadili na akhlaqi na pale alipotoka, anayakosa yote. Kwa sababu gani? Hajui uhakika, yeye ameangalia uzuri ambao ni uzuri, kesho na kesho kuta unaharibika, kesho na kesho kutwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu uzuri kama ule haudumu. Miaka 40, 50 kwisha ule uzuri unapotea. Tunaanza kutoka na nywele nyeupe, ndevu nyeupe, unaona pengine kuna furafura, sura zimekuwa sio tena za nilipokuwa miaka 18. Kwa hiyo ule uzuri ambao mimi niliupigania unapotea. Lakini sasa ule uzuri wa uhakika ni ule uzuri ambao unalihifadhi hili jengo, na ndio maadili mema, umoja, watu kushikana, kuwa pamoja. Na hili ndilo jengo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali alilitengeza.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Lakini tukirudi baada ya hapo, hili jengo lilianza kuyumba. Utakuta maadili yalipotea, watu waliokuwa wamekatazwa kulewa, wakati aya za Qur'ani zilishuka na zikakataza moja kwa moja. Baada ya hapo wengine walirudi katika ulevi, walirudi katika mahanasa, ikawa zile tawala za Kiislamu wananunua vijakazi, ikawa kazi ni kukusanya vijakazi na kuchezwa ndani. Na ndo utapata zile ahadithi chungu mzima zimekuja katika mfano Makasib Muharrama, zinazungumzia na zimekuja kwa shida kabisa kuhusu mambo ya miziki, mambo ya tarabu na nini, kwa sababu zile zama kulikuwa zimeshadidi sana haya mambo. Maadili yalikuwa yameporomoka, mashairi ni ya kusifu wasichana, uzuri wa wasichana, mpaka ndani ya baadhi ya vitabu vya nahau utapata walikuwa kazi zao ni kusifu uzuri wa wasichana. Yani yale maadili mwanzo yakawa yameporomoka, ikawa ni kugombana wao kwa wao, ule umoja ukawa hakuna, na ndipo utapata ikawa tumeanza kuyumba. Tulipoanza kuyumba na adui huku akawa ameshatutolea macho, kwa sababu adui tulipokuwa sisi tupo kitu kimoja, tumeshikana kama alivyotwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Kwa sababu jengo lisipokuwa limeshikana kisawasawa, imara, kidhatiti, kiakhlaqi, kimaadili, ikiwa itakuwa hatuko hivyo, basi yule adui itakuwa ni rahisi kuweza kututawala na kuweza kutuporomosha. Tutafikia pale aya inasema yukharibuna buyutahum au yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi a'daihim. Tutakuwa tunavunja majengo yetu, nyumba zetu, jamii zetu kwa mikono yetu na mikono ya maadui zetu. Na ndipo tukisoma historia, hebu tuangalie mustashriqun au sawasawa kwa kule kwetu Uswahilini, wale waliokuwa wakija kutalii, sisemi ni wote, sawasawa katika mustashriquna wapo wachache waliokuwa wazuri, lakini wengi walikuja kwa lengo ya kuzisoma zile jamii zetu ili wapate kutusambaratisha. Mwanzo walipopata wakati wa ukoloni jamii zimeshikana, walishindwa, lakini walitusoma vizuri. Mwisho wakapata kuna mwanya, wakakuta zile kuta zimeanza kuvunjika, maadili tumepoteza, umoja umekwisha, wakaona ndio hapa hapa pakupatiliza. Ndipo tukirudi mfano Said Rashid Ridha katika Tafsiri al-Manar au katika majalla ya Manar, ana maneno mazuri, anasema anashangazwa na hali ya Waislamu. Anasema ya hasrata au ya hasratan ala almuslimina jahilu tarikhahum wajahilu dinahum fajahilu anfusahum. Waliposahau historia yao wakasahau dini yao. Tukamsahau Imam Hussein, tukamsahau al-Imam Ali, tukamsahau al-Imam al-Hasan, tukamsahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, na tukasahau mawaqif na misimamo thabiti ya wale maswahaba waliokuwa wema pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Tulipofika hali kama hii, tukaisahau dini yetu, mwisho mpaka nafsi zetu tukazisahau. Tulipozisahau, mwisho tukafika wapi? Mwisho tukafika, ndipo pale asema fahum yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi a'daihim adh-dhalimina almustadhillina lahum, wale wale maadui wenye lengo la kutudhalilisha, kututeza, kutusambaratisha, tukawafungulia milango Tukawapokea kwa mikono miwili na tukawaona wao ndio wakombozi, ndio wao tukawapiga makamama, tukasahau kwa kuwa wakombozi wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali na wale masahaba watukufu na kizazi chake kitakatifu. Tukawapiga makamama watu waliokuwa waovu, tukachukua mpaka sera zao na miondoko yao, tukaona kwa kuwa hawa ndio kielelezo chetu na ndio wakombozi wetu, na ndio ikawa hata hiyo dini yenyewe tukawa hatujui, mwisho ikawa la ilaha ula mudhabdhabina baina dhalika, ikawa akhira hatupo na duniani tufie, duniani tufie na akhira tutafutwa. Hebu turudi, wacha nipige mfano, turudi Kenya kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Wacha niiguse hii, ni nukta mzuri ambayo tuchukue kuwa ni funzo. Kenya sawasawa, tujihesabu sisi kama Waislamu au tujihesabu sisi kama wapwani, tuna asilimia, mimi ninavyoamini Waislamu ndani ya Kenya hatupungui asilimia 40 ndani ya Kenya. Kisha tukijihesabu kama wapwani pia ni hivyo hivyo. Lakini tujiulize, tuna nini ndani ya Kenya tumekipata? Tumenyanyaswa na aliyekuja kwa unuani ya kupigania uhuru wetu, akatupokonya kila kitu, akatuchukulia ardhi zetu, akatuchukulia viwanda vyetu, akatuchukulia mpaka jamiati zetu na university zetu zote. Na hivi sasa hawa wanaokuja wanaendeleza ukoloni ule ule ulioanzishwa na wazazi wao kina Kenyatta. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumelivunja jengo letu la ndani. Nenda pwani, sawa sawa tuhesabu kama Waislamu kimadhehebu, kirangi, kimirengo ya kisiasa, hatuelewani, hatufahamiani, tumekuwa hatujuani, tukawa tumefanya nini? Sio yukharibuna, damarna buyutana, damarna mujtamana biaidina wa aidi a'daina. Hawa wengine wakaja kututawala. Imekuwa sisi hivi sasa kila mgombea anayekuja atatwambia nitawarudishia poti, nitawarudishia ardhi zenu, na sisi tukaridhika, tukawa kazi zetu sisi ni kuunga mkono wengine. Hatuna hata umakamu wa uraisi tunaopewa ndani ya pwani. Wacha Waislamu, hao Waislamu wenyewe, hata Waislamu wenyewe wanaokuja wakipata hizo wizara au ugavana au useneta au ubunge, wanakuwa waovu zaidi ya wale, kwa sababu wao pia waliingia kwa malengo yao, kwa mikataba na hawa watu waovu kuja kutumaliza na kutusambaratisha. Lakini tatizo ndipo nikasema fasadu mujtama yabda min ad-dakhil, kwa sababu sisi tumeshindwa kujitengeza na kujiimarisha kwa ndani. Kwa hiyo hawa wamekuja wametupatiliza. Leo sisi kila anayekuja anatudanganya, anatupaka mafuta, na sisi tunaingia barabarani tukiwashangilia, tukipigana kwa ajili yao, kisha mwisho wakija wanatupora na kutumaliza. Isitoshe, tukifuatilia vijana wetu chungu mzima wanapotezwa na hawa hawa tunaounga mkono. Mwisho mpaka baadhi ya viongozi wa Kiislamu wanajitokeza kwa unuani ya Uislamu kuwaunga mkono baadhi ya viongozi, kisha mwisho wanapoona wamekosea, waliingia kwenye mitego, waliingia kwenye juhuri ambayo wameingia kabla yetu mara mbili na mara tatu, wanashindwa kuomba Waislamu msamaha.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na hili ndilo tatizo. Kwa sababu gani? Tumeisahau historia yetu, tukaisahau dini yetu, mwisho mpaka tukazisahau nafsi zetu. Kwa hiyo inabidi tukubali wengine watudhalilishe, watunyanyase, watumalize mpaka pale tutakapokubali Na kuwa tayari kuamka kama umma wa Kiislamu, kama umma au kama jamii ya pwani, kuzitetea haki zetu na kutetea uungwana wetu na kutetea heshima yetu na ihtiramu zetu, kwa sababu hivi sasa mpaka heshima na ihtiramu hakuna tena. Mabinti zetu, maukhti zetu, wake zetu, hebu sijui kama mnafuatilia katika kampeni, ndio wanaoingia barabarani kucheza. Yani angalia tulivyokosa haya. Ndio yale Imam Ali alipoambia watu wa Kufa, kwa kuwa mumekosa haya, maukhti zenu, mabinti zenu, wake zenu wanapigana vikumbo na wanaume kwenye masoko, leo wanapigana vikumbo juu ya majukwaa, kwa sababu tumesahau dini yetu. Wametusambaratisha, lakini kusambaratishwa ni kama alivyosema Iblisi, ma ana bimusrikhikum, mimi sikuwalazimisha, da'autukum fastajabtum li, kwa sababu mazingira ya uharibifu tulijiandalia wenyewe na wao wakaja kutumaliza. Ndipo pale tukawa nini? Tukawa duniani tufie, akhira tutafutwa, hatupo. Ndio yule mayitul ahya, ni majumbi twatembea, tuko kwenye ardhi, hatujitambui, hatujielewi, hatujifahamu na hatujui twendapo, hatujui tutokapo, kwa sababu historia yetu hatuijui. Haya yote ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali aliyatabiri pale aliposema bada alislamu ghariban wa sayaudu gharib. Kwa kuwa Uislamu ulianza kwa kuwa ni gharib, ni mgeni anaingia katika Uislamu, family, marafiki wote wanampiga vita, kwa sababu ilikuwa ni dini haikubaliki. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wa alihi asema pia Uislamu utarudi katika hali kama hii, kwa sababu ile fakhri ni mimi nionekane kwa kuwa mimi naishi kama wao. Ndio wale waliokuwa wakisema tukitaka kufaulu, tukitaka kufanikiwa ni lazima tuwache yetu tuchukue yao, ndio tutafanikiwa. Kwa sababu gani? Imekuwa ni aibu mimi kujifaharisha kwa kuwa ni Muislamu, kwa maana Uislamu umerudi kuwa ni gharibu. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa ali alijua hali kama hii, alijua Uislamu utafika kama hapa, je, ni kweli atuache tu? La, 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 la. Atakayefikiria kama hivyo itakuwa ameingia katika lile lile tatizo la Bani Nadhir, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia fa'tabiru ya ulil albab. Mtume atwambia kwa kuwa nimewaachia vizito viwili, mutakaposhikana nazo vizito viwili kama hivi ndio vitawaokoa na matatizo kama haya. Vizito viwili kama hizi ndizo zitakazoweza kulihifadhi jengo kama hili. Kwa sababu gani? Itra, kama alivyosema Al-Imam Ali salamullahi alayhi, kwa kuwa Qur'an ni Qur'ani, sio natiq. Sisi ndio natiq tulioipiga makamama, kwa sababu kama alivyosema Mtume, lan yaftariqa, zitakuwa pamoja mpaka zende zikakutane na Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika haudh siku ya Kiyama. Kwa hiyo hawa Ahlul Bait ndio watakaotushika mkono na kulihifadhi jengo kama hili ili kutufikisha katika ufuo au katika nini, bandari watakaotufikisha salama. Kwa sababu gani? Hii ndio ile safina Nuh. Bila hivyo hatuwezi tukafika salama, ni lazima tuwakamate wao. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa ali akatuachia kizazi chake. Sasa na ndipo hapa utapata baada ya Mtume sallallahu alaihi wa ali kuondoka, hali ikaanza kubadilika kwa wale mfano kama kina Ibn al-Arabi katika Al-Awasim wal-Qawasim, ati wanavyosema kwa kuwa Uislamu ulikuwa umma mmoja, ati ulikuwa umeshikana, watu walikuwa wakipendana. Hawa kina Said Rashid Ridha wanasema ni maulama wa Kisuni wanaotegemeka, wenyewe wanasema umma ulifikia hali gani? Utapata kina Uthman Empire na wengineo sawasawa, ikiwa ni tawala za kina Banu Umayya, ni kina Banu Abbas, walikigombana wao kwa wao, hanasa chungu mzima. Haya yote yalitokea baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na ndipo Mtume Alituachia kizazi chake ili kituhifadhi na matatizo kama haya, lakini sisi tukakipiga, tukakiweka kando, tukakipiga vita, hatukitambui. Watu imekuwa wako tayari kumtetea Yazid, mwisho hata wale wasiomtetea wanasema basi Yazidi hakuridhika kwa kifo cha Alimamu Al-Hussein. Lakini Alimamu Al-Hussein salamullahi alayhi alipoliona hili jengo kimaadili, kiumoja, kila kitu linaanza kuporomoka, halina tena mashiko. Adui walitolea macho, adui anataka kulichukua jengo kama hili. Imam Hussein akawa hana budi, ikawa ni lazima atoke kuweza kulihifadhi na kulitetea jengo kama hili, kwa sababu ni kama nilivyotangulia kusema, jengo likiharibika ndani, hawa wa nje tunaosema kukuwa yukharibuna au yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi a'daihim au wa aidi almu'minin, kwa maana hawa wa nje huwa sio kuvunja tena na kuharibu, huwa ni kusukuma tu, au mara nyingine huwa hata si kusukuma, kwa sababu huwa kumetoka mwanya ni kuingia. Ni kama leo tumewafungulia milango, wanaingia katika jamii zetu, wanafanya wanavyotaka, wanapora wanavyotaka, wanatufanya wanavyotaka. Kwa nini? Kwa mapokezi ya mikono yetu wenyewe. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu hili jengo tumeliharibu ndani, tukawafungulia ule mwanya wakaingia. Na ndipo hapa Alimamu Al-Hussein salamullahi alayhi alipoliona hili jengo linasambaratika, linavunjika, hili jengo halina imara tena, haliko thabiti tena, Alimamu Al-Hussein ndipo pale akasema, kwa kuwa niko tayari kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ikiwa ni kwa kumwagwa damu yangu, kwa sababu ilikuwa hakuna budi tena, hakuna njia tena, ni lazima atoke kulitetea jengo kama hili na kuliokoa jengo kama hili, ili kuweza kuliingiza kwenye hii safina ya uokozi, katika hii safina ya uongofu, katika hii sakina ya uokovu. Kwa hiyo ndipo pale akasema, hajartul khalqa turran fi hawaka wa aitamtu aliyala likay araka walau qatta'tani fil hubbi iraban lama mala alfuadu au lama hanna alfuadu ila siwaka. Kwa sababu aliliona hili jengo halina budi. Kwa hiyo ya Rabbi, nimetoka kwa ajili ya mapenzi yako, nimetoka kwa ajili yako wewe, nimetoka kwa ajili ya kuuokoa huu umma. Na ndipo ukirudi katika uwanja wa Karbala, angalia lile jengo la Alimamu Al-Hussein lilikuwa imara. Usiku alipowakusanya masahaba zake, wafuasi wake, akawaambia nendeni, watu kama hawa hawamtaki mtu mwingine isipokuwa mimi. Angalia yale maneno yalivyokuwa mazito, kila mmoja akimwambia Alimamu Al-Hussein, kwa kuwa mimi lau nitauliwa mara elfu nikatwe katwe, nikirudishwa hai, nikatwe katwe, nikirudishwa hai mara elfu, siko tayari kukuacha. Kwa maana gani? Lile jengo lilikuwa imara, lilikuwa thabiti, na ndo maana yule adui wa nje alikuta ile ngome ya Alimamu Al-Hussein iko imara, akashindwa kupenyeza, na ndo akaona hakuna budi ni mpaka kuwaua na kuwamaliza. Kwa sababu gani? Aliona jengo kama hili likibaki kuwa imara litakuwa ni hatari kwetu. Na ndo jaribu ufuatilie historia ya Ahlul Bait alayhimus salam, mmoja baada ya mwingine, mwenye kuuliwa kwa sumu, mwenye kuuliwa kwa upanga, wafuasi wao waliuliwa mbali mbali, wengine walizikwa wakiwa hai. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilionekana hili ni jengo imara ambalo likiwepo litakuwa ni matatizo kwetu, litabaki kuwa ni ngome. Ngome kama hii sisi hatuwezi tukaweza kupenyeza au tukaweza kuibomoa. Na ndio utapata hili jengo ya Imam al-Hussein salamullahi alayhi lilisimama imara mbali ya matatizo yote yaliyotokea, njaa, kiu, kuuliwa mmoja baada ya mwingine, mpaka mwisho. Tuangalie mtoto mdogo Abdullah Radhi, kama tulivyoambia leo, nafikiri ndio usiku wake. Abdullah Radhi, al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi. Riwaya zimepokewa tofauti tofauti, mimi nimejaribu pia kuchukua katika baadhi ya vitabu vya Kisuni. Wao wanasema al-Imam al-Hussein alipoona yale mazingira au alipoona ile hali, makelele ya watoto, kina mama, kiu, Akaletewa yule mtoto, sio kwa maana yeye alikwenda kumwaga, aliletewa kiu kimembana, hebu jaribu muombee. Katika riwaya za Kisuni zinasema, na imepokewa katika vitabu tofauti tofauti, mfano katika Tarikhu Dimishq ya Ibn Asakir, Siyaru Ilam an-Nubala, Al-Bidaya wan Nihaya, Al-Ishraf fi Manazil al-Ashraf, Al-Mu'jam al-Kabir ya At-Tabarani, wote wamepokea, wanasema aliletewa. Alipoletewa al-Imam al-Hussein, wao wanasema sio kwamba alimnyanyua kumwombea maji, alikuwa amempakata. Ndio yule mmoja katika watu wa katika familia ya Bani Asad akatoa mkuki wake akampiga, kwa sababu ilikuwa ni mtoto mchanga, mtoto wa kunyonya, akamrarua kabisa shingo yake. Shingo iliraruka. Iliporaruka ndo al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi, angalia ushujaa na imara ya jengo kama hili, aliweka mikono akaichota ile damu. Katika riwaya zetu zinasema ile damu aliirusha juu na haikumwagika, lakini katika riwaya za ndugu zetu Masuni wanasema kwa kuwa alichota ile damu akaimwaga chini ya ardhi, kisha akamwambia, akamhutubu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ikiwa itakuwa umeuziwia ushindi kwetu sisi, basi nakushtakia kwa madhalim kama hawa, wewe unawaona, kwa sababu yote yanayotokea, yote yanayotukia, matatizo kama haya yanayoendelea yapo katika jicho lako, wewe unayaona na wewe ndio mwelewa. Ijapokuwa wao wanaposema kwa kuwa umetuziwia ushindi, lakini la, thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam ni ushindi mkubwa, na ndio ushindi ulioweza kulihifadhi jengo kama hili, ulioweza kulibakisha jengo kama hili, ijapokuwa linavuja, ijapokuwa mvua ikinyesha linavuja, ijapokuwa linayumba, ijapokuwa linatikisika, lakini kwa damu yake takatifu ndiyo jengo kama hili limebaki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ushindi tofauti na ule ushindi tunaukubali sisi, kwa sababu tunaporudi katika ilmu usul, hata katika tazahum kunapogongana sawa sawa ni katika masalih au katika mafasid, mafsada na mafsada, tunatanguliza mafsada ambayo itakuwa ni dhaifu zaidi. Kwa hiyo al-Imam al-Hussein alipoona ima ni hili jengo lianguke au ni kumwaga damu yake, akaona damu yake ina uzito mchache zaidi kuliko kuporomoka hili jengo la Uislamu, na ndio akawa tayari kumwaga damu yake na kumwaga damu na kumwagwa damu za masahaba zake na mpaka watoto wadogo kwa ajili ya kulihifadhi jengo kama hili. Kwa hiyo ametufikishia hili jengo. Sasa ni wadhifa wangu mimi na wewe tulihifadhi hili jengo kimaadili, kiumoja, kiimara, kinasaha, kila kitu, ili tuweze hili jengo kumfikishia al-Imam al-Hujja ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.